Kwa hatua za nusu fainali mbili zilizochezwa katika dimba hili la uwanja wa Gombani siku ya jana Jumamosi ya tarehe 14 na leo Jumapili ya tarehe 15. Jana ziliwakutanisha timu ya utalii, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, waliumana hapa na kutozana nguvu wao na Wizara ya Mawasiliano na Ujenzi, na timu ya utalii ikachukua pointi 3 kwa kusonga mbele katika hatua ya fainali baada ya kushinda goli 2-0. Na leo katika kiwanja hichi tumekamilisha nusu fainali ya pili kati ya timu ya Wizara ya Afya na timu ya ZECO, ambayo Wizara ya Afya wameibuka kidedea na kusonga mbele katika hatua ya fainali. Kwa hiyo tumekamilisha nusu fainali zetu mbili na fainali yetu itachezwa siku ya siku ya Alhamis majira ya saa 9 kamili za alasiri hapa katika dimba hili. Na shime wananchi na wapenda soka wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yatakuwepo siku hiyo. Siku hiyo, mbali ya kumaliza fainali hiyo na kumpa mshindi kikombe, medali pamoja na fedha taslimu, lakini na michezo mengine yote tuliyoifanyia bonanza siku ya uzinduzi wa mashindano haya yatakabidhiwa zawadi na mgeni rasmi atakayekuwepo. Tunategemea sana mgeni rasmi wa mashindano haya atakuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mbaruk Nassor Mbaruk. Tunategemea sana na hili bila wasiwasi, tunategemea amelipokea vizuri na atakuja kutunga mkono katika kumaliza mashindano yetu. Wito wangu kwa timu za mawizara, tuweke miili yetu sawa, tuzitengeze timu zetu ili tuhakikishe michezo tumeirudisha upya, hasa kisiwani Pemba. Ni kweli michezo ilikuwa imelala, na kwa kasi hii ya awamu hii ya 8 chini ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kama inavyosema ilani katika ibara ya 188 kwamba ataimarisha utamaduni, sanaa na michezo, basi sisi kama Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo chini ya uongozi wa wizara, chini ya jemedari wetu Mheshimiwa mwanamke jasiri dada yetu Tabia Maulidi Mwita, katibu mkuu wangu Bi Fatma Ahmad Rajab, naibu wangu Bwana Hamisi Abdallah Saidi, lakini na uongozi mzima wa Wizara Zanzibar kwa kushirikiana na mimi kama afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tutahakikisha tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali yake hii ya awamu ya 8 au na serikali yetu hii ya awamu ya 8, na kwa hakika tutahakikisha michezo imerudi katika nafasi yake, utamaduni umerudi katika nafasi zake, lakini pia sanaa mbalimbali nazo tumeziboresha na kuzikuza. Tukimaliza mashindano haya ya michezo katika mawizara, tutafanya mashindano mengine na tutayatolea maelezo mashindano gani tumeandaa. Lakini kwa upande wa utamaduni na sanaa, basi pia tunategemea siku 30 zinazofuata mbele tutakuwa na mashindano makubwa tu ya sanaa zote katika kisiwa hichi cha Pemba na kutafuta mshindi, ambao mshindi huyu utafanya mashindano makubwa yatakayosimamiwa na wizara kwa upande wa Zanzibar, ambayo yatafanywa kwa timu za au kwa vikundi vya sanaa vya Unguja na Pemba. Nakushukuruni sana na naomba tuzidi kuwahamasisha wananchi wahudhurie kwa wingi katika mashindano yetu au mechi yetu hii ya fainali ambayo itapigwa siku ya Alhamis majira ya saa 9 kamili za alasiri katika dimba hili la Gombani Stadium. Asante sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu, kushare na kucomment ili kupata vipindi bora tunavyokuandalia. Karibu sana.